Mheshimiwa Mathias Kahabi, mkuu wa wilaya ya Ngara, Mheshimiwa madisi wa Biharamulo, Chato na viongozi wote wa serikali, Mheshimiwa mapadre, Mheshimiwa wakuu wa mashirika ya kitawa na watawa wote, Mheshimiwa Msabaha, mkuu wa wilaya ya Ngara na viongozi wengine wote wa dini mliopo, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa mawaziri mliopo, waheshimiwa ndugu, jamaa na marafiki wapendwa sana waamini wa Rulenge Ngara, waheshimiwa wananchi kwa maana pana, na wageni wote wenye mapenzi mema, amani na salama. Mtume Paulo anatuambia shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Yesu Kristo. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wathesalonike sura ya 5 aya ya 18. Naomba mniruhusu nianze na shukrani kwa Mungu Baba. Namshukuru sana Mungu Baba kwa upendo wake kwangu, kwa huruma, msamaha na uvumilivu wake kwangu kwa miaka hii 25 ya utumishi wenye mafanikio na changamoto nyingi. Lakini namshukuru pia Baba Mtakatifu, Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili, aliyeniamini na kuniteua nisimamie jimbo la Rulenge wakati ule, sasa jimbo la Rulenge Ngara. Basi naamini aliniombea huko aliko, anafurahi nimetumikia kwa miaka 25. Ndugu zangu, hakuna ninachoweza kumpa Mwenyezi Mungu kikatosha kwa yote aliyonijalia kwa miaka yote hii. Nasema tu neno moja, asante sana Mungu Mwenyezi. Pili, nikushukuru wewe Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tarehe 16 Februari 1997 nilipewa heshima kubwa sana ya kuwa na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere na hayati Benjamin William Mkapa, rais wa nchi wakati huo, nilipopewa uaskofu na kusimikwa pale Rulenge. Leo umenipa heshima wewe Mheshimiwa Rais ambayo haitatoka moyoni mwangu. Mimi ni mtu mdogo sana. Sasa kwamba wewe unaacha majukumu yako na kuja hapa, nitaachaje kukumbuka hili siku zote. Nakushukuru sana kwa heshima hii ulionipa kuhudhuria adhimisho la jubilei ya utumishi wangu wa kiaskofu kwa miaka 25. Asante sana, Mungu akubariki. Nakupa pole kwa safari ndefu ya ughaibuni, lakini nakupongeza pia kwa kuliwakilisha taifa letu vizuri huko ulikokuwa kwa mikutano ya kimataifa. Kutojihurumia kusafiri tena baada ya safari hiyo ndefu ya nje ya nchi na kutenga muda ukiacha majukumu yako mengine mengi sana ufike Ngara kwenye adhimisho hili ni alama ya heshima na upendo mkubwa kwangu na kwa wanajimbo la Rulenge Ngara. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa upendo wako. Kufika kwako hapa Ngara na kutafsiri kama ni ishara ya wewe kutaka kuwa karibu sana na kushirikiana na viongozi wa dini zote, kusikilizana nao na kushauriana nao katika masuala muhimu ya kulijenga taifa letu. Mimi nakuahidi niko tayari kukuunga mkono, kushirikiana na serikali yako kwa kuzingatia ukweli na kukuza haki na amani nchini mwetu. Mheshimiwa Rais, tarehe 19 Machi Utatimiza mwaka mmoja ukiwa madarakani kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa nchi yetu. Nachukua fursa hii kukupongeza sana kwa kazi kubwa nzuri uliyoifanya katika kipindi hiki ukiliongoza taifa letu, ukitekeleza miradi mingi mikubwa yenye tija na manufaa makubwa kwa Watanzania wote. Hongera sana. Mheshimiwa Rais, mgeni njoo, mwenyeji apone. Kuna msemo kule Biharamulo kwamba umkutapo mfalme umsalimie hapo. Kwa kweli ni kusema kwamba ukipata bahati ya kukutana na mfalme, mweleze hapo hapo shida zako zote, maana ni mara chache sana fursa hizi kujirudia. Mheshimiwa Rais, wako wapiga kura wako wengi sana wenye changamoto zinazowaumiza mioyo yao, lakini hawana namna ya kuzifikisha kwako. Saa nyingine zikitolewa huku chini zinazimwa zimwa. Mimi nitawapa wasaidizi wako baadhi ya changamoto za watu wako wapiga kura wengine, lakini hapa naomba nikuombe haya yafuatayo. La kwanza, eneo la ardhi lilipojengwa kanisa kuu la jimbo, sehemu yake iliazimwa kuweka majengo ya shirika la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Wakati ule wanahudumia wale wakimbizi wengi waliokuwa katika eneo la Benako pale, lakini kwa maafikiano kuwa wakiondoka eneo hilo litarudishwa kwa kanisa. Lakini shirika lilipotaka kurudisha eneo hilo, bahati mbaya ilikuwa ni siku linasimikwa, ndipo ilikuwa ifanyike hiyo makabidhiano. Basi kwa ubabe wenzetu halmashauri wakalichukua. Nilipoanza uongozi wa jimbo, nilimwandikia mkuu wa wilaya wakati ule juu ya hili eneo, Mheshimiwa Kanali mstaafu Evans Balama, na yeye akaandika kuthibitisha kuwa eneo hilo litarudishwa. Sasa Mheshimiwa Rais, tunaomba turudishiwe eneo hilo. Sambamba na eneo hilo ni eneo lililo mbele ya kanisa kuu upande wa pili wa barabara, nalo tulinyang'anywa isivyo haki na halmashauri, lakini kwa kweli ndipo lilipokuwa kanisa la awali pale. Naomba maeneo yote mawili turudishiwe. Kihistoria, na najua wengi kabisa hawajui kihistoria, maeneo haya mawili yalikuwa kiwanja kimoja, na hati ya kiwanja hicho ilitolewa mwaka 1972, lakini ilipobidi barabara ya lami ihame ipite pale eneo hilo, ndipo kiwanja kiligawanywa. Nikipewa nafasi nitaleta vielelezo. La pili, katika jimbo linaloliongoza tunazo hospitali mbili na zahanati mbili. Miaka ya nyuma kulikuwa na pia na kituo cha afya Chato, kilijengwa na kanisa kile, na wasiojua wakifikiri sio cha kanisa, tulijenga sisi, lakini baadaye kikachukuliwa na serikali na kugeuzwa kuwa hospitali ya wilaya. Wala hilo sio jambo baya. Sasa hospitali za Biharamulo ambayo ni hospitali teule ya wilaya na hospitali ya Rulenge kama vya majengo vya pembezoni zinahudumia watu maskini sana. Wengi wanashindwa kulipa huduma hata zile ndogo wanazopewa, na inabidi saa nyingine kuwasamehe. Sasa sisi cha kwanza kufikiria ni huduma, malipo baadaye. Wengine wanashindwa, tunawasamehe. Sasa hospitali hizi hazifanyi biashara, kile kinacholipwa kidogo ni kuziwezesha tu ziendelee kutoa huduma. Kwa hakika Zikifungwa hospitali hizi, wananchi wataumia. Sasa tunaomba madeni tuliyonayo ya TRA tusamehewe, kwa sababu yanatuelemea kweli kweli, yatoka mwaka 2015 hadi 2020. Biharamulo hospitali inadaiwa milioni 113 na point kidogo, hospitali ya Rulenge inadaiwa shilingi milioni 213 na point kidogo. Sasa kwa kuwa Mheshimiwa Rais, hospitali hizi zinawahudumia raia wako, basi ikikupendeza utusamehe. Lakini pia ikiwezekana, ninaomba pia utusaidie kupata vibali vya ajira, tuboreshe huduma kwa kuwa na idadi ya watumishi kiasi cha kuwezesha kutoa huduma bora kwa raia wako wa Tanzania. Jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, Ngara hii ina shida ya maji, najua hawezi kukwambia. Kwenye mkutano wa hadhara hapa hapa Ngara tarehe 20 Septemba mwaka 2017, Mheshimiwa hayati Rais Magufuli akiwa na mwenzake hapa marehemu Nkurunziza aliahidi kutoa pesa ili maji yavutwe kutoka chanzo cha kudumu mto Kagera na kupandishwa kwenye tanki kubwa juu ya mlima Shunga. Mlima Shunga ni mahali ambapo hapa Ngara ndipo juu kabisa, kwamba tanki lingewekwa pale, maji yakajazwa pale, yangeshuka Ngara nzima. Sasa nichukue nafasi hii, najua huko mbunge anaweza kusema sema, lakini naomba nikusaidie Mheshimiwa Ruhoro, tumuombe Mheshimiwa Rais atusaidie mradi ule utekelezwe ili shida ya maji iishe. Jambo la nne, Mheshimiwa Rais, baadhi ya waamini wangu wengi ni wakulima. Sasa wakulima hawa wakiwa maskini sana watashindwa kumtolea Mungu sadaka na zaka. Naomba sana wasaidie kuokoa na kuhakikisha kwamba vyama vya ushirika vinavyonunua mazao yao havifinywi na kuuawa na wanyonyaji kwa kofia ya uwekezaji, hasa wale wanaokwenda kununua mazao yao, mengine yakiwa shambani hata kabla hayajavunwa, kama kahawa, mpunga, na wengine wanajua maembe huko Tabora, najua kinachoendelea, wananunua kwa bei ndogo sana. Kuna kitu kinaitwa butura, kununua butura. Hiki huenda umeshaelezwa. Hii inafanywa na wanunuzi binafsi, wengine wakivaa kofia ya uwekezaji, wanaotaka kwenda moja kwa moja kwa mkulima mmoja mmoja, wakiwa na lengo la kununua kahawa kwa bei isiyo ya ushindani, ili wao baadaye watengeneze faida kubwa. Sasa viongozi wa vyama vya ushirika wanapita muda mgumu kwa kuwatetea wakulima wasinyonywe katika mkoa huu. Basi ninaomba tu niachie hapo, ikihitajika ushahidi naweza kukupa mfano mmoja wapo. La tano, kutakuwa na mradi wa uchimbaji wa nikel hapa Ngara. Naomba tu dokezo dogo kuhusiana na mradi huu wa uchimbaji wa nikel. Wakati fulani mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya usuluhishi, hasa zitakapokuja kufanyika fidia za wale watu waliokuwa katika maeneo ya mradi. Sasa wakati ule watu walitoka Mwanza, Shinyanga, sijui wapi, wakuja kuvamia kule wakazi na kuwanunua nunua, alafu wanapanda migomba kwenye mapori. Walikuja wavamizi na sasa wamekuja tena. Kuna uvamizi unaofanywa na watu kutoka nje ya Ngara wakitafuta fidia kwa mazao feki. Unaweza ukashangaa ukienda huko ukakuta migomba kwenye kichaka kabisa. Wengi wa hawa wanaonea wakazi wa eneo hilo wakiwanyang'anya maeneo hayo na kupanda migomba porini. Nimepata hakikisho lakini kutoka kwa viongozi wa mkoa na wilaya kwamba wanalifahamu tatizo hili Na wako tayari kulifanyia kazi. Hapa nimelidokeza tu ili ulijue, kwani linaweza likachelewesha utekelezaji wa mradi lisipotatuliwa kwa wakati. Sita, matukio ya mauaji, watu kujiua na vifo vingi vya ajali za barabarani yametia doa kubwa sana taswira ya nchi yetu. Shida kubwa nionavyo mimi, mara nyingi tunajishughulisha na matokeo badala ya kutatua chanzo cha matokeo. Jambo hili linahitaji mjadala wa kitaifa. Katika makundi yetu mbalimbali kama taifa, tutafakari na tujadiliane kutafuta sababu au chanzo cha mauaji haya ni nini, na tutafute nini tufanye ili kuzuia yasiendelee kutokea. Imefika mahali dhamiri za watu wengi zinaonekana kama zimekufa kabisa. Watu hawaoni maisha na utu wa wengine kama ni tunu takatifu za kuheshimiwa na kulindwa kwa gharama yoyote. Mtu anaona ni jambo jepesi kabisa kuua mtu au kujiua. Anasahau kwamba uhai ni zawadi ya Mungu, ni Mungu tu mwenye haki ya kutoa uhai. Lakini hili ni alama ya kwamba kuna kosa mahali fulani, ni lazima tulitafute hilo. Kwa vyovyote, dini na maadili kutofundishwa ipasavyo, na hasa kwenye mashule yetu na vyuo, au kuyapuuza hayo maadili. Kwa sasa nyingine sio kwamba watu hawajui, wanajua kabisa, lakini shetani naye anafanya kazi na mambo yanakuwa kama yanavyokuwa. Ni imani yangu serikali ikiwa na dhamira ya dhati kushirikiana na viongozi wa dini, tutapunguza kwa kiasi kikubwa tatizo hili. Nichukue fursa hii kualika umoja wa viongozi wa dini Ngara, wanajifahamu, ndugu yangu Askofu Bagonza, Baba Askofu Bendankeha, Sheikh Sabaha na wengine pale mnaojijua, ninawaomba tukutane tarehe 30 Machi ili tuzungumzie changamoto hii na kutafuta cha kufanya. Tutafurahi uongozi wa serikali, Mheshimiwa DC, kama itakupendeza ukiwa nasi, na ikipendeza tuwaalike pia viongozi wenzetu wa wilaya jirani ndani ya mkoa huu kujadili juu ya changamoto hii. Saba, Mheshimiwa Rais, ninao mradi wa ujenzi wa nyumba ya mapadre hapa hapa kwenye kiwanja kile ambacho nimekuambia kina mgogoro kidogo. Lakini nyumba hii pamoja na kwamba inalenga au ina jina hilo la nyumba ya mapadre, kuna wakati Mheshimiwa Rais, baadhi ya viongozi wa serikali wakija hapa Ngara wanatafuta mahali penye utulivu. Si mara chache wanapiga hodi kwangu, wananiuliza, oh, wapi una nyumba nzuri? Najikuta sina mahali pazuri. Kwa hiyo nyumba ile nimejenga kwa lengo la kuwapokea tuna padre tu, lakini na viongozi wengine ambao wanaweza kutafuta mahali pa utulivu na kufanya tafakari zao. Nyumba hii inakadiriwa kugharimu shilingi bilioni 1.07 hadi kukamilika. Sasa si rahisi sana sisi kupata ufadhili wa nje, tunasuasua kupata rasilimali za kuendeleza ujenzi. Basi nimejisemesha tu hili, ikikupendeza basi unaweza ukatuunga mkono Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, sisi viongozi wa dini ifahamike ni sauti ya Mungu katika jamii. Mungu anasema na watu wake wote kupitia midomo yetu. Tunapaswa pia kuwasemea wasio na sauti bila kuwa wanasiasa. Mara nyingi tunapojisemesha semesha tunasema mmekuwa wanasiasa. Hapana. Sisi ni sauti ya Mungu inatumwa kuwaongelea watu wote. Ni wajibu wetu kuikemea na kuonya pale watu wanapokengeuka, lakini pia kufundisha watu waishije katika nyanja zote za maisha, ziwe za kidini, kijamii, kisiasa, kitamaduni, kiuchumi na kadhalika. Waishi maisha yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hata wewe ni mtu wangu kukwambia jambo. Sisi tunalaani matukio ya mauaji. Tunalaani matendo yote ya ukatili na ukiukwaji wa haki za watu. Ni lazima tuendelee kuonya kuwa Mungu anachukizwa na hayo maovu, na tusije tukashangaa tukiamsha ghadhabu yake. Sisi tukinyamaza, viongozi wa dini aliyotuweka, ghadhabu ya Mungu itaamka. Viongozi wa dini, msikubali ghadhabu ya Mungu ikaamka. Mambo yanatendeka ya hovyo na sisi hatusemi. Basi wale wanaotenda mabaya ni lazima tuwashauri, tuwafundishe, tuwaonye ili waishi vizuri. Mheshimiwa Rais, kazi ya askofu alitaja Mhashamu Baba Askofu Kilaini, bahati mbaya hukuwepo, ni kufundisha kama nabii, kutakatifuza kama kuhani na kuongoza kama mchungaji. Hii ndiyo kazi nimefanya kwa miaka 25 nikikumbana na changamoto za aina mbalimbali. Hata hivyo, kwa neema ya Mungu nimesimama bado. Namwomba Mungu neema yake izidi kunisindikiza nisitetereke na kumsaliti Kristo aliyenituma. Washamu maaskofu wakuu, washamu maaskofu, asanteni sana kwa sadaka kubwa mlioitoa kuahirisha shughuli zenu na kuungana nami katika adhimisho hili. Kwa namna pekee napenda nikushukuru sana Kardinali Anthony Kambanda, askofu mkuu wa jimbo la Kigali. Umenipa heshima kubwa mno. Your Eminence, thank you so much for coming today in this celebration. Lakini nawashukuru sana hata maaskofu wengine ambao walikuwa wamejipanga kabisa kuja kama ingekuwa imebaki tarehe 16. Kwa sababu ya badiliko hili, basi mambo yakabadilika na mambo mengine huwa hayahamishiki. Nimewaelewa kwa nini wengine hawakufika. Ninaamini tuko pamoja. Maaskofu, mmenisaidia sana kwa namna nyingi ili nijue kuwa mtumishi ni kubeba msalaba. Wengine hawapendi ubebe msalaba, uyatimize majukumu yako vizuri ili wokovu upatikane. Mungu awabariki wote hao. Napenda kwa namna pekee nimshukuru Baba Kilaini. Amesema maneno mazuri hapa mpaka nikaanza kutetemeka, we, hayo kweli niliyafanya mimi? Lakini nakushukuru sana baba, kwa sababu daima nakuita Eli wangu. Wewe ndio ulinionyesha njia. Nimetoka kule sekondari na mpaka leo nimekuwa hapa nilipo. Asante sana. Sasa najua amenionea wivu, hakusema, lakini amenionea wivu kwamba kwenye adhimisho hili Mheshimiwa Rais amekuja kwangu. Na tarehe 19 mwezi ujao na yeye huyu baba anaadhimisha miaka 50 ya upadre. Sasa akawa ananidokeza tokeza, ase huwezi kumshawishi mkuu akafika kwangu pia. Mheshimiwa Rais, umelisikia, nimelisemesha semesha tu hivi. Nipende kuchukua nafasi hii kuishukuru kamati iliyoratibu mipango ya sherehe hii. Najua mmefanya kazi kubwa sana bila mimi kujua nini kinatendeka. Hongereni sana Makamu Askofu Padre Ovan Mwenge kwa hekima na busara yako kama mwenyekiti. Lakini niwashukuru wote wote, siwezi kuwataja majina, lakini najua kamati yako ilikuwa na watu wengi sana, lakini nimeshirikiana pia na waamini na watu wengi wa ndani ya jimbo hili kuandaa na kufanikisha sherehe hii. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki. Namshukuru kila mmoja wenu mliofika kuungana nami kwenye adhimisho hili. Ninatambua sadaka mlioitoa kuacha shughuli zenu na kuwa hapa leo. Asanteni sana kwa zawadi zenu, kila mmoja kwa nafasi yake. Mmenionyesha upendo mkubwa sana. Nikiwaona hapa ninasoma upendo wenu kwangu. Asanteni sana. Mwisho, Mheshimiwa Rais, Naomba nimalizie nikikuombea uwe na afya njema na uwe mnyenyekevu. Lakini pamoja na madaraka hayo makubwa ulionayo, usikubali kamwe kulinganishwa na Mungu kwa namna yoyote ile, siku yoyote. Usikubali. Namkumbuka sana hayati Benjamin Mkapa. Najua huko mlikuwa mnazoea mtukufu rais, mtukufu rais. Alifika mahali akawa mkali kabisa. Mtukufu ni Mungu tu. Naomba hilo liwe neno kwako. Basi nakuombea Mungu akusaidie kukuza upendo kati ya Watanzania unaotuongoza, ukuze haki, nayo haki izae amani na utulivu na kukuza demokrasia katika nchi yetu. Ukuze upendo na mshikamano wa Watanzania ili hatimaye utumishi wako utukuke na kuacha alama itakayonenwa kwa vizazi vingi. Mungu akujalie hekima na uvumilivu wa kusikiliza hata yale yanayokera masikio yako. Unajua sisi watoto wako wengine tuko wakorofi. Mungu akujalie tu hekima na uvumilivu, na hasa pale unapokuwa ni ushauri wenye nia njema ya kulijenga taifa letu liendelee kuheshimika ndani na nje ya mipaka yake. Mheshimiwa Rais, nirudie tena, asante sana kwa kufika, kwa kutuheshimisha namna hii inavyopendeza sana. Natanguliza tena shukurani kwa kutusaidia katika hayo niliyokuomba na kutakia utumishi mwema na baraka nyingi za Mungu. Karibu tena Ngara. Naomba kuwasilisha.